Haioni umuhimu wa kuanzisha somo maalum la maadili kuanzia shule za msingi sambamba na somo la afya kwa mtoto ili kukabiliana na mabadiliko ya maumbile ya hisia za mwili pindi mtoto anapoanza kukua? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Elimu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara inatambua umuhimu wa kufundisha maadili kwa watoto ili kukabiliana na mabadiliko ya maumbile ya hisia za mwili kama njia ya kukabiliana na tatizo la watoto kuanza kushiriki mapenzi mapema. Mheshimiwa Naibu Spika, mitaala ya elimu inayotumika kwa sasa imetilia msisitizo kuhusu masuala ya maadili katika ngazi zote za elimu. Katika ngazi ya elimu msingi kuna somo la uraia na maadili ambalo ni somo la lazima kwa wanafunzi wote kuanzia darasa la tatu. Vile vile swala la mabadiliko ya maumbile ya mtoto hufundishwa katika somo la sayansi na teknolojia, stadi za kazi, uraia na maadili. Katika ngazi ya sekondari masuala ya maadili hufundishwa katika somo la civics kidato cha kwanza mpaka cha nne. Katika somo la general study katika kidato cha tano na cha sita. Masomo haya ni lazima kwa wanafunzi wote wa sekondari. Aidha, masuala ya afya hufundishwa katika somo la biolojia ambalo pia ni somo la lazima kwa wanafunzi wote wa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na zoezi la kuboresha mitaala kwa ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari. Zoezi hilo linahusisha kupokea maoni ya wadau ambayo yatazingatiwa katika kuboresha ili kuhakikisha mitaala yetu inakidhi mahitaji na inawajengea wanafunzi maadili ya Kitanzania. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya serikali, nitakuwa na maswali mawili madogo ya nyongeza. Pamoja na kutoa elimu hii katika shule zetu, bado suala la mimba za utotoni ni changamoto katika jamii. Je, serikali haioni umuhimu wa kufanya utafiti tunakosea wapi na wakati masomo yote tunatoa kwa watoto wetu? Swali la pili ni kuhusu uraia. Tuna somo la uraia kuanzia elimu ya msingi hadi kidato cha sita, lakini suala la uzalendo limeondoka miongoni mwa wananchi wetu. Je, serikali haioni umuhimu wa kuweka mada maalum ya uzalendo kwenye somo la uraia?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Kipanga, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Najma Murtaza Giga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inaendelea kufanya utafiti na kutilia mkazo juu ya masuala haya ya maadili. Na kwa kuliona hilo Mheshimiwa Spika, katika miaka ya nyuma wanafunzi wetu wa shule za msingi walikuwa wanafanya mitihani katika masomo matano. Lakini katika mwaka huu katika mitihani ambayo imeanza leo Mheshimiwa Naibu Spika, somo hili la maadili kwa kuona umuhimu wake tumeanza sasa kulifanyia mitihani ili kulijengea uwezo lakini kulitilia msisitizo zaidi. Kwa hiyo nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge kwamba tunafanya utafiti na umuhimu wa masomo haya kwa umuhimu wake imeonekana ni vema vile vile nayo yakawa ni sehemu ya mitihani ya wanafunzi wetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hili nitoe wito tu kwa ndugu wazazi na walezi. Jukumu la malezi ya watoto ni jukumu la jamii nzima, sio jukumu la shule au sio jukumu la walimu peke yake. Hivi sasa imetokea tabia na mtindo kwamba majukumu sasa ya malezi ya watoto wetu yamekuwa ni majukumu ya shule peke yake. Kwa hiyo tutoe wito kwamba majukumu haya ni ya kwetu kuhakikisha kwamba maadili ya watoto wetu pamoja na mienendo ya taaluma zao tunafuatilia kwa karibu. Lakini Mheshimiwa Spika, katika eneo la pili kwamba serikali sasa tuna mpango gani, nimtoe wasiwasi vile vile Mheshimiwa mbunge na nitoe wasiwasi waheshimiwa wabunge katika Mchakato tunaoendelea nao sasa wa kuboresha mitaala yetu, mambo haya yote tutayatilia mkazo, na nyinyi waheshimiwa wabunge mna nafasi nzuri ya kutoa mawazo yenu ili kuweza kuangalia namna gani tunaweza tukatengeneza maadili, lakini tukaweka taaluma vizuri kwa vijana wetu kuhakikisha kwamba tunahitaji kizazi gani chenye maadili gani cha huko mbele tunakokwenda. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.